Goba Hill Marathon kama ambavyo unaweza kusikia ni mbio ambazo zinafanyika katika miinuko, milima na mabonde ambayo inapatikana huku katika maeneo ya Goba. Hii leo utashuhudia watu wakikimbia kilomita 42 ama full marathon na wengine wakikimbia half marathon kilomita 21, lakini pia kuna watu watakimbia kilomita 10 na bila kusahau kilomita 5 ama mara nyingi huitwa fun run kwa wale ambao wanakimbia kujifurahisha pamoja na watoto wao watakimbia kilomita 5. Kama unavyoweza kushuhudia hapa ni watu wengi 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 wameweza kujitokeza alfajiri ya leo kuja kushiriki mbio hizi ambazo zinakwenda na kauli mbiu ya kukimbia kwa ajili ya afya na upendo, ambapo watu wengi wamejitokeza kwa ajili hiyo ya kujenga afya na kujenga mili yao kama ilivyo theme ya mbio hizi ambazo zimeanzishwa kwa mara ya kwanza kabisa, zinafanyika hapa Goba jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Mohamed Mohamed, na mmoja kati ya washiriki ambao wanashiriki mbio hizi hapa atueleze tu kwa uchache kipi hasa ambacho kimemvuta mpaka hii leo huko hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Mango Mango.
Geukia hivi. Uko hapa umekuja kushiriki mbio, kipi hasa ambacho kimekuvuta hii leo hapa?
Kikubwa ni mazoezi, kujiweka fit. Unajua siku hizi mazoezi ni lifestyle. Kwa hiyo mimi niko motivated kufanya mazoezi kwa sababu napenda maisha yangu, napenda future yangu. Kama unavyojua kauli mbiu ya Goba Hill Marathon, we run for health and future. Napenda afya yangu, napenda future. Ndio maana niko hapa.
Tukutegemee unaweza ukamaliza katika nafasi ya ngapi?
No, sisemi nitamaliza katika nafasi ya ngapi au sitamaliza katika nafasi ya ngapi, ila tegemea tu kwamba nitamaliza. Kwenye mbio au kwenye marathon yoyote, kikubwa ni kumaliza. Unamalizaje? Mungu ndo anajua, au hali ya hewa ndo inaweza ikadetermine hiyo. Kikubwa tu ni kumaliza.
Ni mara ngapi unashiriki marathon?
Mimi kwanza ni GRR. Nikisema GRR ni kwamba ni Goba Road Runner. Yaani nakimbia mara nyingi kwenye viwanja hivi vya Goba na maeneo mengine mengine ya huku Goba. Kwa hiyo huwa nakimbia mara nyingi tu.
Muda wako mzuri wa kumaliza hizo kilomita 10 zako ambazo umezichagua hii leo. Huko nyuma ushakimbia kilomita 10 na unatumia muda gani kwenda na kurudi kumaliza?
Kilomita 10 mara nyingi huwa natumia lisali moja.
Hongera.
Lakini wapo ambao wanaweza kutumia chini ya hapo.
Naitwa Maria au wengi wananiita Meso.
Wengi wanakuita Meso.
Meso.
Uko hapa hii leo unakimbia kilomita ngapi?
Leo nakimbia kilomita 10.
Kwa nini kilomita 10?
Ndio uwezo wangu kwa sasa. Bado sijafuzu. Wanasemaje? Sija graduate. Graduate ni kukimbia kilomita 21.
Unakadiria lini utakuwa umegraduate kwenda kilomita 21?
Kili Marathon mwezi wa 3.
Marathon mwezi wa 3 Kilimanjaro utakimbia kilomita 21.
21 nitapambana nayo.
Kuna watu wametoka Tanga, kuna watu wametoka Kilimanjaro, kuna watu wametoka Morogoro, kuna watu wametoka kona mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam ambao wameweza kujitokeza hapa kuja kushiriki mbio hizi muhimu ambazo saa 12 kamili mbio rasmi zitaanza kutokea hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Goba, ambapo watu watakimbia kilomita 42 na wengine watakimbia kilomita 21, bila kusahau watu watakaokimbia kilomita 10 na fun run kilomita 5 pia ipo, watoto na baadhi ya watu ambao wamekuja kupashapasha tu mwili joto na kuja kutengeneza connection mbalimbali na kufahamiana na watu mbalimbali, nao watakuwepo hapa wakikimbia kilomita zao 5. Lakini bila kusahau watu wa mbio za baiskeli watakuwepo nao hapa wakikimbia kilomita 42 kwa mbio za baiskeli, ikiwa ni kama chombeza tu ambayo inafanyika kwenye mbio hizi. Hapa naye brother mwingine naye hatueleze tu kwa uchache kile ambacho kimemvuta hii leo kuwa hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana, poa kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kipi hasa kimekuvuta hii leo kuwa hapa ukianza na jina lako?
Kama unavyojua, kauli mbiu yetu ni kwamba we are learning for health. Kwa hiyo ni muhimu sana mara kwa mara tunapofanya mazoezi kwa ajili ya afya. Na ndio maana leo tumehamasika wote kama unavyoona. Na hii ni kwa mara ya kwanza Goba Hill wanaandaa marathon kama hii. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila umuhimu wa kuja ku experience vilima vya huku Goba.
Kwanza mimi ni mwanafamilia wa GRR na huu mchezo au marathon ni afya. Wataalamu wanasema kwamba mchezo kama huu unaondoa asilimia kubwa Au dakika 30 za kufanya mazoezi, 30% inaondoka magonjwa ambayo si ya kuambukiza.
Mimi naitwa Jerry Mangi, ni mwanachama wa Goba Road Runner na tumeisubiria sana siku nyingi Goba Road Runners, na kitu kilichonivutia zaidi ni kwamba tulikuwa tunafanya fun run kila mwaka. Kwa mwaka jana mzima tulikuwa tunafanya fun run kila mwezi. Kwa hiyo wakasema wanajiandaa, wataandaa marathon kwa mwaka huu. Kwa hiyo tumeisubiria kwa muda mrefu karibia mwaka mzima, na sasa hivi imefika siku yenyewe, tunafurahi sana. Tumefika na tumejiandaa vizuri.
Kiukweli kwa sasa kwa issue ya mbio jamii imeamka. Wajaribu Dar es Salaam, na ndio maana kadri inavyokuwa alikwa namba ya watu inaongezeka. Nategemea hata nyinyi mkija kuandaa tena na tena namba itaongezeka zaidi, kwa sababu information inafika kwa watu na kila mtu anakuwa admire kuja kufanya. Ni kiuhalisia na ni nzuri kwa sababu mwitikio ni mzuri, maandalizi ni mazuri, tunategemea mambo mazuri zaidi.
Tumejitahidi kukidhi mahitaji ya wakimbiaji kwa sababu sisi wenyewe waandaaji tunakimbia. Kwa hiyo tumejitahidi kukidhi mahitaji yao. Mbio yetu itakuwa ya tofauti sana na nafikiri ndio itakuwa mbio bora kwa mwaka 2020.
Mmetumia mbinu gani hasa kukusanya watu wote kwa haraka na kuwa sold out mapema kabla hata ya tarehe yenyewe ya mbio?
Ni kwa sababu tumeshafanya fun run 11 tukajiridhisha, tukaona tunaweza kuaccommodate watu wote hawa waliokuja hapa, na wakimbiaji wametuamini. Kikubwa ni kwamba wanatuamini Goba Hills Marathon, ndio maana wameregister na tumepata sold out mapema.
Namba moja huyo. Kaka pokea, pokea. Namba moja. Shika vizuri kaka, usinani siloe. Kaka, shika vizuri siloe.
Mambo ndio yamezidi kupamba moto tayari. Washiriki mbalimbali waliotoka mapema leo asubuhi wameshaanza kurejea. Mpaka sasa washiriki wa kilomita 21 wamerejea, wa kilomita 10 wamerejea, wa kilomita 5 pia wamerejea. Ambao wanasubiriwa ni wa mbio ndefu kilomita 42 ndio bado hawajarejea. Hapa ninao washindi wa mbio mbalimbali, tuzungumze nao watueleze tu kile ambacho wamekiona katika mbio hizi na ilikuwaje hasa wakaweza kufanikiwa. Upande wangu wa pili ninaye mwanadada atueleze ameshinda mbio gani na kipi hasa kimesababisha ashinde. Karibu. Unaitwa nani na unajisikiaje hii leo kushiriki mbio hizi za Goba Hill Marathon?
Naitwa Grace Jackson, natokea JKT Arusha. Nimejisikia furaha kwa sababu nimecheza hafu, nimecheza time ambayo nilitarajia kwa sababu ndo hafu yangu. Najifunza kucheza hafu maana nishazoea kilomita 10. Najisikia furaha.
Umecheza hafu, umefanikiwa kumaliza wangapi na ushindani ulikuwaje hasa huko njiani?
Nimefanikiwa kumaliza wa kwanza, ushindani njiani ulikuwepo, njia ina milima. Nimefurahi kiujumla kwa sababu ni njia ambayo inaweza kutengeneza, yani ni njia ambayo unaweza kutengeneza time vizuri kwa sababu ina milima.
Jisikia faraja kuwa mshindi wa 10K Goba Hills Marathon. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, japokuwa upinzani kwenye kila mchezo lazima upinzani uwepo, lakini namshukuru Mungu nimeanza salama mbio yangu na nimemaliza salama na nimeweza kutokea mshindi wa kwanza.
Sisi tumetoka Arusha, ni hali ya ubaridi kidogo. Kwa hiyo tukija hapa Dar es Salaam kuna hali ya joto. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kidogo katika hali ya hewa. Kwa hiyo tunakuwa tunapata pressure kubwa sana, unakuta una sweat sana na nini, hali ya hewa nzito. Kwa hiyo ni changamoto.
Kila sehemu nayokwenda namkuta anashindana, lakini mbio za kilomita 10 amekuwa akizionea sana. Anaitwa Jamila Abdullah, wa kwanza wa kwanza wa kwanza. Jamila, nini siri ya mafanikio yao kila mbio ambazo nakukuta lazima umalize wa kwanza kwenye kilomita 10?
Nafanya mazoezi sana, nakimbia mara 3 kwa wiki, afu pia nafanya mazoezi ya viungo siku ambazo sikimbii. Kwa hiyo nikija hapa najua nimefanya mazoezi afu nakuja kushinda.
Umeonekana ni kuwa mtu ambaye unazitawala sana mbio za kilomita 10. Ufikiri kwenda kupata challenge nyingine kwenye kilomita 21?
Nishapita huko, pia nishawahi kushindaga kilomita 21 kwenye resi za nyuma huko. Lakini sema sasa hivi na train for 42, naenda Kili Marathon nakimbia 42. Kwa hiyo sasa hivi nimepunguza, nataka nikimbie hizo 10 10 kidogo, niwe ready for 42 ambayo itakuwa tarehe 1 March.
Kweli Goba ni milima mingi sana, ila tekniki ndio itakachokufanya ushinde. Ila nashukuru viongozi wameenda wametusaidia, maji tumepata vizuri, lakini tuzidi kuwapongeza kwa kitu wanachokifanya. Wamefanya vizuri sana, uongozi wako vizuri.
Pango ikoje sasa kwa huu mwaka 2020 kama mwanariadha na mbio ndio kazi yako?
Viongozi au makampuni mbalimbali wazidi kutusapoti tu na sisi, maana riadha ndo mchezo bora hapa Tanzania, ndo mchezo ambao unaleta sifa nyingi. Kwa mfano ndo mchezo unaoleta medali gold. Ukiangalia kina Juma Ikangaa, kina Filbert Bayi ndo waliofanya vizuri. Kwa hiyo na sisi wakiendeleza hii kipaji au kuweka kambi ya wanariadha au kuandaa kwa mashindano mengine kama hata Olympic, naamini wataqualify wengi.
Nashukuru kwamba tulikuwa tuna training nzuri kwa ajili ya akili na kwa hiyo imesaidia kwa mbio hii, so tumefanya vizuri na hills zilikuwepo na kwa sababu ya training nzuri na discipline ya mazoezi, mimi na timu yangu ya UD tunajiita UD team, so tumefanya vizuri. I think nimemaliza ndani ya dakika 41 in 10 kilometers, ilikuwa nzuri.
Kikubwa ni mazoezi, kwa sababu kushiriki mbio kama hizi lazima una train.
Mimi nafanya kazi Commercial Bank of Africa. Pale tuna training yetu tunafanya wenyewe, tuna klabu yetu na CBA Runners. Kwa hiyo tunatiana moyo wenyewe kwa wenyewe kufanya mazoezi tukiwa ofisini, tukitoka jioni tunakimbia kilomita 10 na kurudi ofisini. Kwa hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Wale ambao hawafanyi mazoezi, mazoezi ni afya. Kwa umri wangu mimi nafanya mazoezi na naendelea kufanya mazoezi, naamini Mungu atanisaidia kwenda mbele zaidi. Asante.
Mgeni rasmi hii leo ni Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ameshiriki mbio hizi, lakini pia alikuwepo asubuhi, amezifungua, ameweza kukimbia naye kilomita 5 na amerudi kwa ajili ya kujenga afya. Tumsikie kile ambacho amekiongea kwa ajili ya watu kuweza kujitokeza kushiriki mazoezi na kujenga mili yao, ikiwa ni pamoja na kutengeneza afya zao, kwa kuwa tatizo la afya limekuwa likiwasumbua watu wengi hapa nchini kwetu.
Swala la mbio ni swala la afya, ni swala la furaha, lakini pia ni swala la kushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kilichonivutia nikashiriki ni kwamba licha kwamba na mimi nimepata fursa ya kufanya mazoezi, kama tunavyotambua sasa hivi katika kila vifo 100 vinavyotokea hospitalini, 34 vinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu pamoja na saratani. Kwa hiyo tunafurahi tunapoona Watanzania wamejenga utamaduni wa mara kwa mara wa kufanya mazoezi, ikiwemo wa kushiriki katika mbio za mara kwa mara. Lakini jambo kubwa ambalo limenivutia, nimeelezwa kwamba mapato ambayo yatapatikana, sehemu ya mapato ambayo yatapatikana katika mbio hizi za Goba Hills Marathon yatapelekwa kuboresha, kuchangia huduma za afya kwa ajili ya kituo cha afya cha Goba, hususan afya ya mama na mtoto. Kwa kwangu mimi kama waziri wa wanawake, wa afya na watoto, nafurahi kuona kwamba mbio hizi watu ambao wamekimbia, wametoa jasho lao, wametoa muda wao, wameamka saa 10, 11 alfajiri, wanaenda kuchangia jitihada za serikali za kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Sasa hivi katika kila siku tuna wanawake takribani 24 ambao wanafariki kwa siku. Kwa hiyo ni watu wengi sana ukiangalia.
Leo wewe, nirejee sasa kwako, umekimbia kilomita 5, unaona beji yako, umezimaliza hapo, umekwenda
Nimefika mpaka mwisho na ndio maana nimepata hii. Kwa hiyo nimefika kabisa sehemu ya kurudia. Na mimi niseme tu nina utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Sikimbii mara nyingi, lakini natembea angalau kilomita 5, angalau mara 3 kwa wiki. Kama wataalamu wa afya wanavyosisitiza kwamba tunatakiwa kufanya mazoezi mara kwa mara, na mazoezi mazuri ambayo ni rahisi ni mazoezi ya kukimbia, ni mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo nitumie pia ni Azam TV kutoa rai, wito na kujenga hamasa kwa Watanzania, kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi ya viungo mara kwa mara, angalau mara 3 kwa wiki, isipungue dakika 30. Na ndio maana mimi nimetembea na kukimbia kilomita 5. Kwa hiyo nimetumia takriban dakika 50.
Kweli Goba Hill na hill kweli. Kwenye kwenda mipando ni mingi sana na ni mikali. Once unaenda wale wakati wa kurudi unajikuta milima ni mikubwa na mizito. So far kama huna mazoezi ya kutosha ni lazima utasimama, ila cha kujifunza kadi unavyozidi kukimbia una gain momentum, even though unachoka lakini una gain. Imependeza na nimependa, imenichallenge sana.
Tumeanza kwa kasi, lakini tumeenda wote, tulivyofika katika mipando tukaanza kuachana. Tumefika kwenye turning point, tumerudi, tumefika tena kwenye vipando tukaanza kuachana, lakini changamoto ilikuwepo ya hali ya juu sana.
Kwa upande wangu mimi nimeona ni kitu cha tofauti na kimenivutia mno, kwa sababu mpaka watoto wa miaka 7, 8 tuko tunakimbia nao na tumemaliza nao kilomita zote.
Unajua, ni watakao jengee mazingira ya kuishi maisha ya kufanya mazoezi, kwa sababu inasaidia kuondoa magonjwa ambayo unaweza kuyaepuka, magonjwa kama pressure, magonjwa kama kisukari, lakini vile vile kukuweka tu mwili vizuri.
Kwa sababu unapokuja kwenye mazoezi ya watu wengi yanakupa pia morali, unaweza pia kuendelea kama unachoka, unaona wenzio wanaendelea, inakupa naye support ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi washiriki hizi mbio kwa sababu zinawajenga wao wenyewe na afya zao.
Kufanya mazoezi ni muhimu sana kwa watu kama umri wangu, wale walipata stroke nafanyisha mazoezi mimi Magomeni pale shuleni pale uwanja wa Barafu, waje tu ni bure. Kufanya mazoezi inatoa magonjwa kabisa yote.
Kwa kweli hali ya ruti ni ngumu sana kabisa kabisa. Kwa kweli kama hujajiandaa vizuri na ruti hii tulioikimbia ni vigumu kutoboa.
Huu ndio mwanzo wa mimi kujipanga upya sasa, maana tayari nimeshajipima kwamba nikoje. Sasa inabidi nikajipange upya kwa ajili ya mashindano mengine yanayofuata.
Kwanza tunamshukuru Mungu ametusaidia kuweza kufanya jambo hili. Lakini sisi ni klabu na klabu yetu ni Goba Road Runners GRR, ndio kadhaa zao ambalo tukaliita Goba Hill Marathon. Kwa kweli tulijipanga, sio jambo ambalo tumefanya kwa muda mfupi. Kwanza sisi tumekimbia Fun Run 11 mwaka jana. Kwa mwaka huu wakati tunakuja na hii kitu marathon, Goba Hill Marathon, tulikuwa tumejipanga. Tulifuata taratibu zote, tuliona mapungufu ya wenzetu na nini, na baadaye tukaamua kufanya kitu chetu. Lakini kikubwa zaidi sisi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tunajua nini mkimbiaji anahitaji, tunajua nini mkimbiaji anataka. Kwa hiyo tulipita katika nyanja zote za mkimbiaji mpaka kufanya Goba Hill Marathon. Kwa kweli tulihamasisha sana. Tumehamasisha kupitia radio, TV, lakini makundi ya WhatsApp, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na kila kitu. Tulifanya kazi ya ziada usiku na mchana, kila mtu alilibeba hili. Unajua klabu kila mtu anabeba kilikuwa cha kwake. Kwa hiyo klabu kila mtu alilibeba hili akalifanya la kwake. Lakini pia watu walikuwa na hamu kutoka kwenye zile fun run 11 ambazo tumefanya, kila mtu alitaka kuona nini ambacho kiko ndani ya GRR, na kwa kweli leo wamekiona na limethibitika.
Hali ilikuwaje kwa wakimbiaji ambao wamejitokeza hapa, ambao wamekimbia kilomita zote hizo 42, 21 na 10 pamoja na zile kilomita 5 huko njiani?
Kwa kweli hali ya hewa ilikuwa nzuri kiasi kwamba haikuwa na jua sana. Jua limekuja kwa kuta watu wa kilomita 42, lakini watu wa kilomita 21, kilomita 10, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana. Lakini barabara zetu ziko nzuri kwa sababu hakuna mtu alipita kwenye vumbi kasoro kilomita 42 peke yake. Kwa hiyo hali ilikuwa nzuri na shwari na kila mkimbiaji ameipenda, na ndio maana wameweza kurudi kwa salama. Hatukupata majeruhi wengi kama yanavyo marathon zinavyotokea. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa nzuri, wakimbiaji wamekimbia kwa usalama zaidi, na wengi njia wanaifahamu kwa sababu tumefanya fun run hizo kama nilikwambia 11. Kwa hiyo ilikuwa rahisi watu kuweza kupita katika njia zetu. Tuna time track system ambao kuna kampuni ya wakimbiaji pia ndio imetufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kutrack kwamba lazima uanzie kwenye starting point. Usipoanza kwenye starting point utakamilisha zile kilomita na sababu zimezipima. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaweza kudesign kwamba huyu hajafika, huyu amefika, huyu amemaliza, huyu hajamaliza. Kwa hiyo tunajua wote kutokana na system ambayo ipo. Kwa sasa hivi kuanzia mbio zetu zinazokwenda zote kwa tunatumia system ambayo inaitwa time tracking. Kwa hiyo ukiwekea ile kwenye bib yako lazima isome muda. Na kwa sababu kumepima 42.2, 21.1, 10 lazima ufike. Kwa hiyo ukifika pale hujafika itakuwa maana yake hujamaliza. Kwa hiyo hatuwezi kutathmini kama mshindi. Zawadi zilikuwa nzuri kama tulivyokuwa tumezitangaza. Mshindi wa kwanza kilomita 42 wa kike na kiume alipata 500,000, mshindi wa pili 400,000 na mshindi wa tatu 300,000. Lakini mshindi wa nne alipata 100,000 na mshindi wa tano alipata 75,000. Kwa kilomita 21 mshindi wa kwanza alipata 400,000, mshindi wa pili alipata 250,000, mshindi wa tatu alipata 150,000, mshindi wa nne 100,000 na mshindi wa tano 50,000. Kwa kilomita 10 mshindi wa kwanza alipata 300,000, mshindi wa pili alipata 200,000 na mshindi wa tatu alipata 100,000. Kwa wale wenye ulemavu mshindi wa kwanza alipata 300,000, wa pili 200,000 na wa tatu 150,000. Kwa sasa tukutane GRR 2021. Hiyo itakuwa ni kubwa kuliko, itakuwa ni zaidi ya hii kwa sababu tunategemea kuwa na wakimbiaji zaidi ya 3,000. Leo ilikuwa 1500 tumepata wote, kwa tuna plani kwenda kwa wakimbiaji 3,000. Itakuwa ni kubwa kuliko.
Goba Hill Marathon hivyo ndivyo ilivyomalizika baada ya kuona washindi wote walioshiriki katika mbio hizi wameweza kupata medali zao. Washindi wa kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, wote walioshinda wamekabidhiwa medali zao pamoja na zawadi za pesa ambazo zilikuwa zinatolewa kwa washindi walioshiriki mbio hizi. Kubwa tu ni watu waendelee kujitokeza kushiriki kwenye mbio kama hizi kwa sababu zinasaidia kujenga mahusiano, zinawakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka taasisi tofauti tofauti, kitu ambacho kinaweza kusaidia kwenye maisha ya kawaida, lakini pia swala zima la kujenga afya. Yote hayo yanapatikana kwenye michezo hii ya riadha, hususan hizi marathon. Lakini pia kuna watu ambao wanakuja kushiriki mbio hizi kwa lengo la kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano makubwa kabisa ya Olimpiki. Kila mtu anakuja kutengeneza muda wake mzuri wa kumaliza ambao utaweza kumsaidia kuqualify kwenda kushiriki Olimpiki ya Tokyo ambayo itafanyika mwaka huu 2020 kule nchini Japani. Langu jina ni Mohamed Mohamed, mpaka siku nyingine, bye bye.